Toa fursa ya kujifunza neno lako. Umekuwa nasi kwa njia ya Roho wako Mtakatifu tangu programu mbalimbali za ibada zilipoanza mpaka wakati huu unahitaji kunena nasi. Takasa mioyo yetu, ukae kwetu, ukatuongoze kulipokea neno lako na kuanza upya safari yetu ya matumaini, tukikungoja ujapo mara ya pili. Fahamisha akili zetu kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Siku ya leo tutakuwa na somo linalosema lenye kichwa kinachosema kengele kwa watu wa Mungu. Kengele kwa watu wa Mungu. Na kipengele kidogo cha muhuri wa Mungu kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Jina langu naitwa Mwinjilisti Eliudi Emilio Payovela. Pengine unasafiri katika maisha ya Ukristo tangu ulipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata sasa hujui umetoka wapi, upo wapi na unakwenda wapi. Wala sizungumzia habari ya matukio ya kuwa yametoka wapi, tupo wapi na tunakwenda wapi, lakini nazungumzia maisha ya mtu mmoja mmoja. Umetoka wapi, upo wapi na unakwenda wapi katika safari ya maisha ya Kikristo. Jioni ya leo tutakuwa na somo linalosema kengele kwa watu wa Mungu, muhuri wa Mungu kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Muhuri wa Mungu imekuwa ni mada iliyozoeleka miongoni mwa Waadventista wa Sabato na tumeijadili sana. Mara nyingi watu wamesema muhuri wa Mungu ni Sabato, wengine wamesema muhuri wa Mungu ni tabia ya Mungu, na watu wamefasiri muhuri wa Mungu kadri kila mtu alivyojaliwa na Roho Mtakatifu kufasiri muhuri wa Mungu. Katika kitabu cha Ufunuo 7 fungu la kwanza na la tatu, maandiko matakatifu yanasema, baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msidhuru nchi wala bahari wala miti, hata utakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Ufunuo sura ya 7 inaanza na maneno baada ya hayo, halafu matukio mengine yanaelezewa. Ni mambo gani hayo? Ufunuo kuanzia sura ya 4, ya 5 na ya 6 kuna mada inazungumzwa hapo. Sura ya 4 anaonekana Mungu ameketi katika kiti cha enzi akiwa na kitabu kidogo, alafu anatafutwa mmoja anayekifungua, anakosekana. Sura ya 5 anaonekana mwana kondoo Yesu Kristo anakwenda kwa mzee wa siku na kukitwaa kitabu ili apate kukifungua na kuzivunja muhuri zake saba. Sura ya 6 anaonekana anaanza kufungua muhuri wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano na wa sita. Alafu anatulia kabla hajafungua muhuri wa saba. Tunapewa fungu kwenye sura ya 7, nikaona baada ya muhuri wa sita kufunguliwa malaika wanne walioshikilia pepo nne za wapi? Za mbinguni. Tumekuwa tukijifunza mada hizi, pengine umejifunza au haujajifunza kwa habari ya mihuri ile saba. Biblia inatuambia kwenye Ufunuo sura ya 6 kuwa alipofungua muhuri wa kwanza alitoka farasi mweupe. Alipofungua muhuri wa pili akatoka farasi mwekundu. Alipofungua muhuri wa tatu akatoka farasi mweusi, na maelezo mengine mengine yametolewa pale. Ana mzani, anapima ngano na shairi. Alipofungua muhuri wa nne anatoka farasi wa kijivu, mafarasi wanakoma. Anapofungua muhuri wa tano wanaonekana roho za wale waliokatwa kichwa kwa ajili ya Kristo wakilia, wakimtaka Mungu kulipiza kisasi.
Lakini anapofungua muhuri wa sita yanatokea mambo tofauti kidogo, yanafanana kabisa na yale ambayo Yesu alikuwa akiyazungumzia katika kitabu cha Luka na Mathayo 24 ya matukio ya siku za nini? Za mwisho. Tunafahamu kitabu cha Ufunuo 2 na kitabu cha Ufunuo 6 vyote vinaelezea mwendo wa kanisa la Mungu tangu siku Yesu alipopaa kutoka duniani kwenda mbinguni, au tangu msalabani mpaka mwisho wa wakati. Muhuri wa kwanza ukiwasilisha kipindi cha kanisa kutoka mwaka 31 mpaka mwaka wa 100 ambapo kanisa lilikuwa safi, na ndio maana farasi yake anayetoka na mjumbe anayetoka anaonekana ni mjumbe ambaye ni mweupe, farasi ni mweupe na aliyevaa amevaa mavazi meupe. Kanisa safi la mitume wa Kristo lenye mafundisho safi. Lakini Biblia inatueleza habari ya muhuri wa pili. Baada ya injili kuenea ulimwenguni, kanisa likapitia katika kipindi cha mateso. Muhuri wa pili unapofunguliwa, anatoka farasi mwekundu, hali ya umwagaji damu katika kanisa, lakini mafundisho bado ni safi. Mafundisho hayakuwa na shida, shida ilikuwa ni mateso. Anapofungua muhuri wa tatu anatoka farasi mweusi. Sasa hapa kuna giza la kiroho linaanza kuingia katika kanisa kuanzia mwaka wa 331 mpaka mwaka wa 538 hapo. Biblia inatueleza anapofungua muhuri wa nne anatoka farasi wa kijivu, rangi ya kifo. Wakati mwingine katika kitabu cha Ufunuo 12 anasema ni kana kwamba kanisa hili liko katika andaki, limeenda mafichoni. Hakuna tena mafundisho ya kweli ya wazi yanayopatikana katika kanisa. Kutoka mwaka 538 mpaka mwaka 1517 hapo. Anapofungua muhuri wa nne, watu waliteswa kwa muda wa miaka 1000 hapa. Damu zao zilimwagika, wanaonekana wakilia mbele za Mungu, hata lini kutokulipiza kisasi cha damu yetu? Kutoka mwaka 1517 mpaka mwaka 1798 hapo. Lakini maandiko yanatuambia anapofungua muhuri wa sita katika Ufunuo 6 fungu la 12, nami nikaona alipofungua muhuri ya sita palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi, kama vile mtini upukutishavyo mapozo yake utikiswapo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Na falme za dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na watumwa na muungwana wakajificha katika pango za nchi chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni tustirini mbele ya uso wake aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Maelezo yanayotolewa yamepangiliwa kiufasaha kuhusu muhuri wa sita. Kwanza, kitu cha kwanza, yanaanza kutukia matukio ambayo Yesu anasema ya kuwa yanapotukia yanaashiria ni siku za nini? Za mwisho. Lakini pili, inatajwa siku kuu ya hasira ya Mungu ambayo katika kitabu cha Danieli 7 anasema kwa sababu ya maneno ya yule mnyama nikaona viti vya enzi vimefanyaje? Vimewekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa. Tumekuwa tukijifunza habari za patakatifu kwa muda mrefu tangu tuamini katika kanisa la Mungu. Inategemewa tu baada ya hukumu kuwekwa na vitabu kufunguliwa katika mbinguni, katika patakatifu patakatifu mbinguni, Yesu kurudi mara ya pili duniani. Kwa maana Biblia inatuambia alipofungua muhuri wa saba kukawa kimya mbinguni kwa muda wa nusu saa. Majeshi yote ya mbinguni yanashuka kwa ajili ya kuwakomboa wateule. Lakini kabla muhuri wa saba haujaonyeshwa kufunguliwa katika maandiko, wakati mihuri mingine ilikuwa ikipangiliwa muhuri kwa muhuri, maandiko yanatuambia nikaona malaika wanne wameshika pembe nne za mbingu. Alafu na malaika mwingine akawapigia kelele akisema, msiizuru nchi wala bahari hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu aliye hai juu ya vipaji vya nyuso zao. Ni kana kwamba kutoka siku ya hasira ya Mungu Mwenyezi, yaani mwaka 1844 hukumu ilipoanza, kuna kipengele kinapita katikati kinaitwa kuwatia muhuri watumwa wa Mungu aliye nini? Aliye hai.
Na sisi tuko hapo, maana muhuri wa saba haujafunguliwa. Ungefunguliwa, Yesu angekuwa amefanyaje? Amekuja. Muhuri wa Mungu ni nini? Na ni akina nani hupewa muhuri wa Mungu? Katika SDA Bible Commentary Volume 4 ukurasa wake ni 1161, toleo la mwaka 1902, anasema mara tu baada ya watu wa Mungu kutiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao, sio muhuri au alama yoyote iwezayo kuonekana, bali ni kutulia katika kweli, kiakili na kiroho, kiasi cha kutoweza kuyumbishwa. Muhuri wa Mungu aliye hai unawekwa juu ya wale ambao wanaitunza Sabato ya Bwana kwa uangalifu mkubwa. Maneno hayo yamewekwa kwa rangi nyekundu: kutulia katika kweli, kiakili na kiroho, kiasi cha kutoweza kuyumbishwa. Na neno la Mungu ndiyo kweli. Lakini kundi hili katika Bible Commentary anasema ya kuwa kundi lilotulia katika kweli ambalo linapewa muhuri wa Mungu linaitunza Sabato ya Mungu kwa uangalifu. Nashangaa. Wakati fulani Nehemia anawaambia watu waifunge milango siku ya Sabato ili kwa wafanyabiashara wa Tiro wasilete samaki na kuuza vyakula siku ya nini? Lakini watu wa Mungu leo kuzunguka makanisa ya watu wa Mungu utakuta kuna vibanda vya chipsi na biashara zinaenda sana siku ya nini? Lakini muhuri wa Mungu ni hali ya kutulia katika kweli, kiakili na kiroho, kiasi cha kutoweza kuyumbishwa. Je, wanaodai kuitunza Sabato? Je, wote wanaodai kuitunza Sabato watapewa muhuri wa Mungu? Anasema muhuri wa Mungu aliye hai utawekwa juu ya wale tu wanaofanana na Kristo katika tabia. Muhuri wa Mungu hautawekwa kamwe juu ya kipaji cha mwanamume au mwanamke asiye safi. Hautawekwa kamwe juu ya kipaji cha mwanamume au mwanamke mwenye tamaa ya makuu na aupendaye ulimwengu. Siku ya Jumatatu tulijifunza habari ya kitabu cha Yohana wa kwanza 2 fungu la 15 hadi 17 anaposema msiipende dunia wala mambo yaliyo katika nini. Yametajwa matatu: tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Anasema mtu aipendaye dunia kumpenda Baba hakumo ndani yake. Wala hautawekwa juu ya mtu mwenye ndimi za uongo au moyo wa udanganyifu. Penda uongo. Inashangaza katika ulimwengu wa leo. Biblia inasema katika Yohana 8 fungu la 32 kwamba mtaifahamu kweli na ile kweli itaweka nini?
Huru.
Lakini ulimwengu wa leo unasema uongo ndio unaweka nini? Mwanafunzi amechelewa darasani, mfanyakazi amechelewa kazini, mtoto amechelewa nyumbani, anaulizwa kwa nini kitu fulani kimetokea, anaona katika akili yake ya kuwa akisema uongo ataepuka madhara, na anafanya hivyo. Siku moja niliamka asubuhi nikatambua kuwa nguo zangu zote haziko safi, nikaanza kufua. Ni siku ya kazi, eh? Nikaanza kufua mpaka saa 5. Alafu nilipoona ni saa 5 nikagairi kwenda wapi? Kazini. Sasa kwenye usimamizi wa kazi, yule msimamizi mkuu wa kazi akawauliza wale wafanyakazi wengine kwamba huyu mtumishi yuko wapi? Anajichukulia tu maamuzi yake mwenyewe anayotaka, haji kazini. Akatisha sana. Sasa akija lazima aandike barua, hawezi akatufanyia hivi. Nilipofika asubuhi siku ya pili, watu wakanipokea wakasema, yaani wewe usipopata adhabu sisi tupo hapa. Mimi niliomba asubuhi nyumbani, nikamwambia Mungu, kweli nimekosea, nimefanya uzembe, lakini unisamehe. Nikafika pale, yule mtu akaniuliza, ulikuwa wapi mtumishi jana? Watu wasio, nikamwambia namhudumia mteja. Akasema ukimhudumia uje unijibu, ulikuwa wapi? Nikamwambia nimeamka asubuhi nguo ni chafu, nikaanza kuzifua nikachelewa. Japo hii sababu, nikamweleza japo hii sababu haina uzito wa kumfanya mtu asije kazini, lakini hiyo ndio iliyonifanya nisije kazini, uniwie radhi. Watu wanaangalia kusikia kwamba andika barua ya maelezo, akasema sawa, siku nyingine ukipata dharura omba ruhusa, toa taarifa, endelea na kazi. Lakini huenda ningetunga uongo kwamba nilikuwa naumwa au nilikuwa nafanya kitu fulani, nikizani kuwa uongo ungeniweka nini huru. Lakini Biblia inasema Ukweli unamweka huru. Kwa hiyo hakuna mwenye moyo wa udanganyifu anayepokea muhuri wa Mungu. Wote wanaopokea muhuri wa Mungu lazima wawe ni watu wasio na mawaa mbele za Mungu, wateule wa mbinguni. Wale wanaoshinda ulimwengu, tamaa za mwili na mwovu, ndio watakaopendelewa, watakaopokea muhuri wa Mungu. Si swala la Sabato peke yake ambayo iko mbele katika kinyang'anyiro hiki, lakini ni swala la tabia kwa ujumla inayokufanya kuwa Mkristo au si Mkristo. Sasa mlango wa rehema unafungwa wakati wa kutiwa muhuri unapokamilika. Tangu mwaka 1844 malaika ameendelea kuwatia muhuri watu wa Mungu, ameendelea kuwathibitisha watu wa Mungu katika kweli kiasi cha kutoweza kuyumbishwa. Mtu wa Mungu mmoja hapa alitoka kusema ya kuwa watu wasome neno la Mungu waifahamu kweli, ili kweli iwaweke huru, ili kweli iwatakase, kama anavyosema Yesu, watakase kwa ile kweli na neno lako ndio kweli. Lakini watu hawasomi neno la Mungu, hawajihusishi na mambo yatakayowatakasa, yatakayowafanya kuitambua kweli, ili watulie katika kweli kiasi cha kutoweza kuyumbishwa. Watu hawa hawako tayari kwa ajili ya kupewa muhuri wa Mungu aliye hai. Wakati kazi hii itakapokamilika ya kuwatia muhuri watu wa Mungu, mlango wa rehema utafungwa. Maandiko yanasema mara tu kabla hatujaingia wakati wa taabu, wote tulipokea muhuri wa Mungu. Ni wakati gani huu wa taabu? Baada ya muhuri wa sita, kabla ya muhuri wa saba, baada ya kufungwa kwa matukio ya Danieli 11, kabla ya Danieli 12, kuna kipindi kifupi cha taabu. Kwa leo inaongezeka zaidi. Wote walipokea muhuri wa nini? Yaani utakapoanza kugundua, kuna watu wanasema kwamba nitaangalia matukio fulani yataniamsha. Kama umeshindwa kuamshwa na matukio yanayoendelea katika dunia leo, huwezi kuamshwa hata malaika akishuka kutoka mbinguni akasema Yesu anafunga mlango wa rehema kesho. Naliwaona malaika wakiharakisha kwenda na kutoka mbinguni. Malaika aliyekuwa na kalamu ya wino kiunoni kwake alirudi kutoka duniani na kutoa taarifa kwa Yesu kuwa kazi yake imemalizika, na watakatifu walikuwa wamehesabiwa na kutiwa muhuri. Kisha nikamwona Yesu aliyekuwa akihudumu mbele ya sanduku liloko na amri 10 akitupa chetezo chini, akainua mikono yake na kwa sauti kuu akasema, imekwisha kuwa. Wakati ulimwengu unasonga mbele katika biashara, wakati watu wanajikita katika kila aina ya michezo iliyoko duniani, wakati mwanafunzi anaendelea kutafuta kila aina ya elimu, unawahi asubuhi chuoni, unaamka asubuhi, wahi chuoni tu peke yake, hafanyi ibada, hasomi neno la Mungu, anatafuta kila elimu isipokuwa neno la Mungu. Wakati mtafuta mali anatafuta bila kujali kanuni ya kibiblia ya upataji wa mali, wala hamrudishii Mungu zaka na sadaka. Mfanyabiashara anajaribu kukandamiza watu kadri awezavyo kujipatia faida. Kwa sababu ya udhaifu na ujinga wa watu, watu wanajipatia faida, hawatumii kanuni. Malaika wanaendelea, wanatoka mbinguni na kurudi duniani, wanatoka mbinguni na kurudi. Na nikueleze ukweli ni kwamba sio kwamba wote watatiwa muhuri wakati mmoja. Watu wa Mungu wanaendelea kukamilishwa na kukamilishwa siku kwa siku. Sasa kuna watu ambao huenda wako humu au hawapo humu au wako kule tunakotoka, ambao mpaka sasa mlango wa rehema kwao umefungwa kabla mlango wa rehema wa jumla haujafungwa. Maana yake ni nini? Katika kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa wa 140 kuna maandiko haya yanasema, popote kutuzunguka ni nafsi zinazoteremkia uharibifu kama wasio na matumaini, kwa namna ya kutisha kama ile iliyoipata Sodoma. Kila siku mlango wa rehema wa baadhi hufungwa, kila saa baadhi wanavuka mpaka wa rehema, wanavuka mpaka wa rehema. Kila siku inaweza kuwa mstari wa kugawanya nafsi fulani. Mtu anaweza kuwa amefanya uamuzi ambao utaamua hatima yake ya baadaye. Mvuto wake umekuwa ni nini kwa wasafiri wenzake hawa? Je, juhudi yake, anaweka juhudi gani katika kuwaleta kwa Kristo?
Kila saa watu wanavuka mpaka wa rehema ya Mungu. Kila saa mtu anafanya maamuzi ambayo yatamgharimu baadaye. Wakati Kristo anapotangaza mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mchafu azidi kuwa mchafu. Hivi mnaliona hili tangazo lilivyo? Hajasema mchafu ni mchafu, mdhulumaji ni mdhulumaji, mtakatifu ni mtakatifu, bali amesema mtakatifu azidi kutakaswa, mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, mpuuziaji azidi kufanyaje?
Puuzia.
Tabia za mazoea tulizozoea kama watu wa Mungu ambazo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, katika tangazo hili zitakomaa, na zitakapokomaa hautakuwa na nafasi ya kubadilisha chochote. Kila siku watu wanavuka mpaka wa rehema ya Mungu. Roho wa Mungu halazimishi, na sauti yake huwa ni upole kila siku. Anamwambia kijana huyu, "Hey kijana, usifungiwe nira na mtu asiyeamini, sio sawa sawa. Kuna urafiki gani kati ya mtu anayeamini na asiyefanyaje?" Unaanza kusema PCA, Preach Converted Milk. Hamna shida. Wamenizunguka watu wa mataifa 30 kila siku, hakuna chochote ninachoimpart kwao. Wewe kijana, kama vile rafiki chuma kinoavyo chuma ndivyo uso wa rafiki unaovyo rafiki. Unasema hamna shida, mimi ni Mkristo. Wao wanavuta bangi, mimi sivuti nini? Wao wanasikiliza Bongo Flava, mimi sisikilizi Bongo Flava. Wao wako kwenye mabanda ya mipira, na huko kwenye mipira huko. Huko kwenye mipira huko ndiko ambapo mtakutilizwa huko. Watu wanazidi kwenda mbali na ile sauti iliyokuwa ikiwasihi kurudi kwa Mungu, kuyajali mambo matakatifu, inazidi kuzimika siku kwa siku. Maana kazi ya Roho Mtakatifu ni kuufahamisha ulimwengu kwa habari ya dhambi. Na kwa sababu watu hawa, songa mbele, kwa sababu watu hawa wamemzimisha Roho Mtakatifu siku kwa siku katika maisha yao, anakoma kuwatambulisha habari ya dhambi. Na Roho anapokoma kuwatambulisha habari ya dhambi, hawawezi kutubu. Maandiko yanasema dhambi za watu wengine zimekuwa zaidi, zimeungamwa kwa toba na kuachwa, na utangulia kwenda hukumuni. Msamaha umeandikwa juu ya majina ya watu hawa, lakini baadhi ya watu wengine hufuata dhambi zao, hufuata nyuma yao, na hazikuondolewa kwa kutubu na kuungama, na dhambi hizi daima zimeandikwa pembeni ya majina yao katika vitabu vya mbinguni. Wako miongoni mwetu, wala sio kule, watu wenye viburi na jeuri, ambao kwa sababu wanatunza Sabato kila siku wanaendekeza zinaa. Kwao imekoma kuwa dhambi, wanaendekeza uongo. Kwao umekoma kuwa dhambi. Hapo awali mambo hayo yalionekana kuwa ni dhambi, mambo hayo yalionekana kutesa dhamiri zao, lakini sasa sauti ya dhamiri inasikika chini sana kwao kwamba hiki ni dhambi. Kuna wakati fulani, kwa sababu Mungu ni mvumilivu na Mungu ni mwenye huruma, anaacha kunena nao, na wakati fulani anarudi na kuambia hiki ni dhambi. Wanasikia mguso, wanarudi nyuma. Dhambi zile ambazo sauti ya Roho Mtakatifu ilizimishwa ndani yako zinakufuata, zinaendelea kudumu katika kitabu cha Mungu. Anasema katika hukumu inayoendelea vitabu vinafunguliwa. Katika hukumu, maisha ya watu wote waliomwamini Yesu yanachunguzwa mbele za Mungu, wakianza na watu wa kwanza kabisa kuishi ulimwenguni. Mtetezi wetu analeta habari za wote wa kila kizazi. Majina mengine yanakubalika na mengine yanakataliwa, maana kila jina linatajwa na habari zake zinachunguzwa barabara. Habari zake zinachunguzwa barabara. Mtu yeyote akionekana kuwa dhambi zake bado ziko kitabuni, wala hajaziungama ili zifutwe, naye asamehewe, jina lake hufutwa katika kitabu cha uzima. Bwana alimwambia Musa, yeyote aliyetenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Baadhi ya watu hutenda dhambi ambazo hazisameheki. Kwani unadhani uzinzi ndio dhambi isiyosameheka? Kwani unadhani uuaji ndio dhambi isiyosameheka? Mbona Paulo asingesamehewa? Kama ni uzinzi, Yuda alikuwa mzinzi. Daudi ni nani? Mzinzi. Maandiko hayo niliyoyaainisha hapo kuanzia kitabu cha Mathayo 12 fungu la 31, watu walionekana kupinga mvuto wa Roho Mtakatifu unaojidhihirisha wazi kwao. Kristo alipotaka kuwaokoa walisema anafanya kwa uwezo wa pepo. Waebrania 7 fungu la 4 na 6 nasema wamekionja kipawa cha nuru ya mbinguni, wamefurahia ushirika na Mungu, Wakati fulani walimwomba Mungu na maombi yao akayasikia. Waliwahi kushuhudia hata mbele za watu ya kuwa wameuona mkono wa nani? Wa Mungu. Lakini wakakana baadaye. Haiwezekani kuwafanya upya wakatubu. Kwanza mchakato wenyewe wa kukana ulikuwa ni mchakato wa taratibu, ukiwavuta wakizidi kudanganywa mpaka tamaa yao ikazaa dhambi, na dhambi ilipokomaa ikazaa nini? Mauti. Wanakuwa wanatembea. Wathesalonike wa kwanza 5:16 sema wamemzimisha Roho, na Petro anasema ni kama mbwa aliyerudia matapiko yake na nguruwe aliyerudi kugaagaa kwenye matope baada ya kuwa ameoshwa. Lakini sisi kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Wanaume na wanawake ni lazima washikilie nafsi zao na kutunza maisha yao bila lawama. Akili ya mwanamume au mwanamke haishuki kwa muda mfupi kutoka katika usafi wa utakatifu hadi upotovu, ufisadi na uhalifu. Inachukua muda kumbadilisha mwanadamu kwa kuwa wa tabia ya kiungu. Maana mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa hutambulikana kwa jinsi ya roho. Au kumshusha hadhi yule aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu na kuwa katili wa kishetani. Mnaijua kauli hii inasema inachukua muda kumfanya mwanadamu wa asili kuwa na tabia ya kiungu, alafu inachukua muda kumfanya mwanadamu wa tabia ya kiungu kuwa na tabia ya kishetani. Tafsiri yake ni nini? Tangu ulipompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mchakato wa utakaso ulikuwa umeanzishwa ndani ya maisha yako. Kule kunakoitwa kuzaliwa upya hakukukamilika wakati ulipompokea Yesu, kuliendelea kukamilika siku baada ya siku. Sasa hatua moja anayoipiga mtu kwenye dhambi inaanza kumbadilisha taratibu mpaka kwa mtu wa mauti. Alianza laini.
zilizokuwa zikihubiriwa na Mungu, bali kwa kuwa waliipenda dunia. Mjumbe wa Mungu anaandika, wengi mwanzoni walionekana kupokea onyo, lakini hawakumgeukia Mungu kwa toba ya kweli. Hawakuwa tayari kuacha dhambi zao. Hakuna Ukristo wa aina hii tunaoelekeza. Zamani zote watu wa Mungu walipotambua dhambi zao hawakusamehewa mpaka wameziacha nini? Kasome kitabu cha Ezra, kasome kitabu cha Nehemia. Walipotambua tatizo lilikuwa ni kuoa wanawake nini wa mataifa, kwanza kabla hawajamwendea Mungu waliacha wanawake wa nini? Lakini Wakristo wa leo wanatamani kuingia mbinguni wakiwa na dhambi zao. Ni kama mfano wa kijana mmoja aliyekuwa akitembea porini, akabahatika kupata mawe mengi ya thamani, akayabeba katika mkoba mgongoni. Akiwa katika kutembea akatumbukia ndani ya shimo lililotegwa kama mtego wa wanyama. Wategaji wa mitego walipokuja wakasikia sauti ndani ya shimo, wakashusha kamba ili waweze kumuokoa yule kijana, lakini wakaona ni mtu mzito sana. Wakamwambia, kijana, umebeba nini mgongoni? Shusha tukuvute, tunachoka. Walikuwa ni watu wanne wanataka kumvuta, amebeba madini ambayo ni mazito. Anawaza, nikitoka bila madini maisha yangu yataendelea kuwa ya nini? Ya kimaskini. Wale watu walihangaika kumuokoa toka asubuhi mpaka saa 9. Wakati fulani alikuwa akishusha ule mzigo chini, alafu akianza kunyanyua kwenda juu, anawaza anauinua kwa mguu ule mzigo, alafu inashindikana tena kunyanyua kumtoa. Mwisho wa siku alimwacha, alifia katika shimo. Ni kitu gani kinachokufunga wewe hata usiende kwa Kristo? Ndugu yangu kijana, je, ni mahusiano uliokuwa nayo ndio yanayokufanya usiwe Mkristo wa kweli? Je, ni mavazi na mapambo ndio yanayokufanya usiwe Mkristo wa kweli? Je, ni ushabiki wa mambo ya kidunia ndio unaokufanya usiwe Mkristo wa kweli? Kwa nini uviachi? Je, unadhani katika Kristo hakuna furaha ya kweli? Umeniona mimi na huzuni? Uliwahi kuniona natetemeka? Lakini hata katika hali yetu hii ya sasa tunalo tumaini. Katika kitabu cha Yuda 1:20 anasema, yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Wakati huo katika kitabu cha Waebrania 7:25 anasema, na yeye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjao Mungu katika yeye, baada ya uhai siku zote awaombee. Mtu wa Mungu Yuda alipotazama hali ya ulimwengu akawaambia wanafunzi ya kwa Kristo ana uwezo wa kukulinda mimi na wewe tusijikwae. Ana uwezo wa kutusimamisha katika nuru. Angalia, maagizo yote yanayotuita kwa watakatifu ni ahadi za Mungu kwamba mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu alivyo nani. Ni matokeo ya kukubali utendaji wa Mungu ndani yetu. Anapoambia watu mkinipenda mtashika amri zangu, chini kule fungu la 15 anasema nami nitamwomba nani? Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi. Kumbe tunaposhindwa ni matokeo ya kuzitumaini nguvu zetu wenyewe, ni matokeo ya kuyatafsiri mambo mazuri kutokana na kile kinachofikirika katika akili zetu. Mambo ya Mungu ni furaha yako. Katika kitabu hiki cha Neema ya Mungu ya Ajabu anasema katika siku hizi za mwisho, wakati uovu unaongezeka na upendo wengi unapoa, Mungu atakuwa na watu wa kulitukuza jina lake na kusimama kama wakanyaji wa udhalimu. Wanapaswa kuwa watu wa pekee ambao watakuwa waaminifu kwa sheria ya Mungu wakati ulimwengu unapotaka kubatilisha kanuni zake, na wakati nguvu ya Mungu ya kuongoa itendapo kazi kupitia watumishi wake, majeshi ya giza yatajipanga kuleta upinzani mkali uliodhamiriwa. Wakati Mungu anaposema kuwa atakuwa na watu, hamaanishi kuwa na watu ambao tayari amewafanyaje? Amewachagua. Mtu huyo inawezekana nikawa ni mimi au kawa ni nani? Ni wewe. Lakini sharti moja, wanapaswa kuwa watu wa pekee, watu waaminifu kwa sheria ya Mungu. Wakati ulimwengu unasema hiki ndicho, wao wanasema hiki sicho, kilicho ndicho kilichoandikwa katika neno la Mungu. Yaani watu wanamchukulia Mungu kama sinichi. Yaani hawezi kumshirikisha Mungu katika hatua za maisha yao. Wanadhani kana kwamba wakimshirikisha Mungu atawazuia kupata mambo mema wanayoyatarajia. Jamani, muumbaji wenu anaweza kuwa sinichi? Hujui kwamba pumzi unaopumua saa hizi ni mabadilishano ya moja kwa moja kati ya wewe na Mungu? Angekuwa sinichi angekutia sumu, wewe ungekufa. Yaani Mungu tangu ahidi katika kitabu cha Mwanzo 9 kwamba naliweka agano langu kuwa imara, Sitaiharibisha dunia kwa maji, vizazi vitapita, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Wewe uliwahi kuona njaa? Wanadamu ni wadhambi tu, hakuna mwanadamu anayetenda haki. Biblia inasema kwenye Warumi 3, wote wameoza na kupungukiwa na utukufu wa nani? Lakini waliwahi kukosa mvua, waliwahi kukosa chakula, waliwahi kukosa amani kwa sehemu yenye amani. Kwani Mungu aliwahi kuwaletea machafuko au anajiletea wenyewe? Mungu anatafuta watu ambao watakuwa waaminifu kwa sheria za Mungu na kanuni zake. Kutakuwa na mgogoro wa kudumu tangu wakati wa azimio lako la kumtumikia Mungu wa mbinguni hadi utakapokuwa umekombolewa kutoka katika ulimwengu huu mwovu wa sasa. Yaani unapoamua kumtumikia Mungu mpaka utakapokombolewa kutakuwa na mgogoro. Tena naomba nikwambie kitu kimoja. Shetani sio roboti. Sawa sawa, eh? Shetani sio upepo, ana mikono na miguu. Alafu sio roboti wala sio nini? Sio upepo. Ana akili zinazofikiria na kubuni mambo mapya kila nini? Target yake ni wewe ili akuangushe. Kwa hiyo kadri anapokuletea mgogoro huu ukiushinda, anaongeza mgogoro ulio mgumu zaidi. Anasema hakuna kuachilia kutoka katika vita hivi. Kazi yetu ni ya maumivu kama askari waaminifu wa Yesu, ni lazima tubebe bendera iliyotiwa damu kwenye ngome ya adui. Ikiwa tutakubali kuweka silaha zetu chini, sikiliza sasa. Ikiwa mtu wa Mungu utakubali kuweka silaha yako chini, umepambana na dhambi fulani, kila siku inakuvuta kutenda, alafu wakati fulani unaanza kuitetea kana kwamba sio nini. Kuna watu ni wa ajabu sana. Unajua nyinyi si ndio madaktari na wauguzi na watu wa aina mbalimbali. Kuna mtu mmoja rafiki yangu kabisa alikuwa ni muuguzi. Ametoka huko, ameambiwa kwamba amekaa wodi fulani hivi ya surgical ina kelele nyingi, na mambo mengi. Akawa anatuna sababu. Lakini alipofika sehemu nyingine kaacha. Sababu kwamba eti nawatumikia raia. Mtumishi wa umma na hela. Na ni kuwatumikia nini? Haya, tumikia nini? Ikiwa utakubali kushusha, kuteremsha bendera chini, kuteremsha bendera iliyotiwa damu ili uwe mateka na mtumishi wa shetani, unaweza kufunguliwa kutoka katika mapambano. Kutoka katika mapambano utafunguliwa na mateso utafunguliwa nayo. Yaani kuna wengine humu hawahangaiki hata na maisha ya Ukristo kwa kuwa wameamua tu kuachana na kanuni ile ambayo ilikuwa inawazibu. Kila mtu ana dhambi yake. Kuna kijana mmoja unakuta alikuwa anasumbuliwa na uzinzi, si ndio hivyo? Kila siku akienda huko ananusurika kuanguka kwenye nini? Na anapambana kila siku na Mungu. Wakiita tu wenye mambo ya kuombea ameandika kikaratasi, Mungu bariki mimi, nisaidie nisianguke katika ile nini? Lakini akaanza kutoa reason za kuanguka kwamba sasa kwani Mungu mimi si nimeshampenda huyu mtu, Mungu ndo ameshanionyesha kuna shida gani? Kwani kwenda kubariki ndoa kanisani ni jambo la lazima au kufunga ndoa kwani ni ndo laana au ni kitu gani? Akaamua kuanguka, alafu amepata amani ndani ya moyo wake, yuko hapo. Amepata nini? Anasema watu kama hao wameshafunguliwa kutoka katika mapambano na mateso kwa kuwa wameshusha bendera chini. Lakini amani hii inapatikana tu kwa kupoteza Kristo na mbingu. Watu wa Mungu hampaswi kukubali amani katika sharti hili. Acha iwe vita, vita, vita hadi mwisho wa historia ya dunia, badala ya amani kupitia uasi na dhambi. Kazi ya ukengeufu huanza katika uasi fulani wa siri wa moyo dhidi ya matakwa ya sheria ya Mungu. Tamaa zisizo takatifu na zisizo halali hutunzwa na hutekelezwa. Kutoamini na giza hututenganisha na roho na Mungu. Tusipoyashinda maovu haya yatatushinda. Tumezoea kila siku kwenda katika sehemu ambazo zinatutenganisha na Mungu. Tunaomba lakini hatutekelezi chochote katika maombi yetu, hatuyaishi. Sisi kama vijana tusiposhinda, kwa kweli tunasema nawaandikia vijana kwa kuwa mna nguvu, tusipoyashinda maovu haya yatatushinda. Sasa tunayashindaje? Kujiingiza katika majivuno ya kiroho, tamaa mbaya, mawazo machafu na kitu chochote kinachotenganisha na ushirika wa karibu na ulio mtakatifu na Yesu huhatarisha nafsi zetu. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaanza kupambana na mitandao, akiingia kwenye YouTube, kazi yake ni kuangalia tu comedy, vichekesho, so, nini, romantic movie na vitu vingine. Na Kristo huyo ni nani huyo? Hapo hapo anategemea, anakuja hapa anaigiza utakatifu, anatafuta ukiroho, anafunga funga na macho, Mungu atukuzwe, ili at least hali ya ukiroho ije. Akitoka tu hapo anaingia kuangalia vitu vinini vichafu. Kila siku anaona mazoea yanazidi kufanyaje? Kukua, wala ashituki. Usiposhinda mazoea hayo yatakufanyaje? Yatakushinda. Na yakishajenga tabia ya dhambi, na dhambi itazaa mauti. Ni lazima tuvipige vita vizuri vya imani ikiwa tungetaka tuushike uzima wa milele. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata kupata wokovu. Ikiwa wazo la dhambi ni chungu kwako, basi lichukie lililo ovu, mkiambatana lililo jema, na kumwamini Yeye awezaye kuwalinda ninyi msianguke na kuwaleta ninyi bila mawaa mbele ya utukufu wake katika furaha kuu. Ndugu zangu, watu wa Mungu, mpango wa ukombozi sio mradi wako, ni mradi wa Mungu wa mbinguni. Kama vile ambavyo kuumbwa kwako sio wazo lako, ni wazo la Mungu wa mbinguni. Vivyo hivyo ukombozi wako sio wazo lako, ni wazo la Mungu wa mbinguni. Na Yesu alipokuja duniani alisema, ni nani kati yenu atakaye kujenga nyumba asiyekaa chini na kuhesabu gharama ya kuwa anaweza kuikamilisha au la? Asije akaanza akakomea njiani na watu wakamcheka. Vivyo hivyo Kristo alipokuita wewe, hivyo ulivyo wahovyo. Alipokuita wewe, hivyo ulivyo mzambi. Alipokuita wewe, hivyo ulivyo hufai. Alitambua ana uwezo wa kukamilisha. Alitambua ana uwezo wa kufanya kuwa mtoto wa Mungu. Je, anasemaje katika Yohana 1 kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Mbona tunaacha kuamini kuwa Mungu anaweza kutushindia katika vita vyetu? Mbona tunaacha kuamini na kutulia katika kweli hata wakati wa kutiwa muhuri unapofika kwa ajili yako uweze kuthibitishwa ya kuwa wewe huwezi kuanguka? Usiache na kukata tamaa mapema kiasi hicho, kwani hakuna wakati ambao utakuwa ni mtakatifu wewe. Hujanielewa? Hakuna wakati ambao utakuwa ni mtakatifu machoni pako isipokuwa umeanguka. Hakuna wakati utakaoona kuwa maisha yako ni safi, kwa kuwa kila siku utakuwa ukipita katika mapambano ya kudumu. Mbona unakata tamaa hivi hivi? Rafiki yangu, mimi hapa nikienda kuzini kule, hivi wewe ndio umenipeleka? Wewe ndio umeniambia? Ngoja niwape mfano ninapomalizia somo langu. Siku moja nilikuwa nakaa kwenye nyumba moja nikiwa mwanachuo kama hivi kule Muhimbili. Sasa ile nyumba ilikuwa ni geti hivi na geti la kwanza, geti la pili. Mule ndani kulikuwa na binti bwana. Sasa yule binti kila siku alikuwa na njoo nitengenezee mtumishi, njoo nitengenezee TV. Ukiingia ndani kutengeneza TV, nyuma yako anavua nguo, anavaa kitenge, anaenda kufanyaje? Kuoga. Yaani hivi wewe kuvua nguo nyuma yangu mimi na kuvaa kitenge kwenda kuoga, maana yake ni nini? Nini? Siku ziliendelea mazoea, na mimi nilikuwa najua kabisa na akili zangu za Kikristo kama nyinyi mlivyo nani, ninajua kabisa matokeo yake hapa nitafanyaje? Nitaanguka. Ila nasema hamna, mimi Mungu amenilinda miaka elfu, sijawahi kuanguka. Nitaangukaje hapa? Lakini kadri siku zinapoendelea, moyo uliendelea kuvutwa taratibu na taratibu. Ikafika hatua nikamwambia Mungu, wiki hii nikiendelea kuwa hapa kwenye mazingira haya, sahau historia yangu yote ya kukutumikia wewe na ushirika pamoja na nani? Na wewe. Mungu ni mwaminifu bwana. Wiki ile nikahama. Nilipohama nimekaa kule nikaanza shetani akaanza kuleta mawazo, wewe ni mjinga, wewe ni mwanamume kabisa. Yule binti atakuwa anakuona wewe kama hukuwa nani? Ulimwachaje na wakati alikuwa anafanya fanya vile, atakuona wewe haukuwa nani? Mwanamume uliokamilika. Nikasema hapana, ngoja kwanza nikamuoneshe. Ngoja nikawa natoka kutoka sehemu moja Dar es Salaam, waliofika Dar es Salaam Kimara, narudi Magomeni sasa natembea. Baba, ngoja nikamuoneshe kama mimi ni nani? Ni mwanamume. Nikatembea, nikatembea, nikafika sehemu machozi yakaanza kunitoka. Nikawa nasema, Mungu, ninakwenda huku. Hapa ndo naenda kufanya nini? Zinaa kwa siku. Niangalie mimi Mungu. Yaani ninapomaliza tu kuomba, ndio kama mapepo yamekuja, ndio naendelea kusonga wapi? Nikasogea tena chini pembeni hivi, pembeni ya jiwe nikaomba huku nalia. Yaani mtu unalia huku unasonga wapi? Nikamwambia Mungu. Baadaye nikasikia tu sauti inaniambia kwamba shetani amekudanganya, ukienda moja utakamatwa, utaaibika, yaani utumishi wako wote utakuwa nini? Nikageuka, na nilipogeuka, nilipoanza kurudi nyuma, ile nguvu iliyonisukuma kusonga mbele ikafanyaje? Ikatoka. Si kwamba hautajaribiwa. Maana katika Selected Message Book 3 chapter 19 anapozungumzia incarnation anasema jaribu huwa ni jaribu pale ambapo mtu anakutwa kutenda dhambi na ana uwezo wa kuifanyaje, lakini akapinga kwa imani akimwamini Kristo, hivyo wameshinda jaribu. Yaani hapa sio kwamba hapa unaweza ukajaribiwa hapa. Unajaribiwaje hapa? Jaribiwa kule kwenu. Labda ujaribiwa kutoka nje. Kwa ndugu zangu wapendwa, tusikate tamaa mapema. Mpango wa ukombozi sio mpango wako. Kukombolewa kwako ni mpango wa Kristo. Unahitaji kumshirikisha Mungu kikamilifu. Unahitaji kumshirikisha Mungu kikamilifu. Unaamkaje asubuhi? Ujumbe kwa vijana sura ya 22 paragrafu ya pili kutoka mwisho anasema, je, unapoamka asubuhi unajihisi hauna nguvu? Unajihisi kuwa unahitaji msaada wa Mungu? Omba. Mweleze Mungu kuwa unamtegemea yeye. Wakati fulani katika testimony anasema kuwa mtu anayefanya hivyo na kumwambia Mungu hawezi chochote isipokuwa neema yake, Mungu yuko tayari kutuma malaika wote wa wapi?
Wa mbinguni kuliko kumwacha aanguke. Utakuwa ni mtu ambaye unaonekana kama unataka kufanyaje? Kuanguka, lakini kamwe hautafanyaje? Hautaanguka. Ikiwa bado Mungu anaendelea kukulinda na unaonekana bado ni Mkristo, umekaa hapa miongoni mwetu, lakini wewe mwenyewe ukiangalia maisha yako tayari umeendelea kufanya mambo ambayo yanamhuzunisha Roho kila siku, na sauti ya Roho Mtakatifu unaiona inaendelea kuzima kila siku kwa ajili ya jambo fulani unalolifanya. Geuka, tubu, acha, mwambie Mungu, atakupa nguvu. Mazoea mabaya. Hatupendi mikutano mitakatifu au mambo matakatifu, tunapenda mambo ya ajabu ya maisha ya dunia hii, yatatuasi. Usiku wa leo Roho wa Mungu anatuita sisi, kila mtu anayachagua maisha yake kabla Kristo hajakoma kazi yake. Na tumesoma habari hizi, ukiangalia ule muhuri wa sita unavyoenda, siku kuu ya Mungu Mwenyezi inatajwa kuwa ya mwisho na ilishaanza, na kisha muhuri wa saba unafunguliwa. Alafu usijidanganye, kuna watu wamehubiriwa, wamedanganywa, wameambiwa kwamba mpaka ikamilike 144,000 ya watu watakaotiwa nini? Wewe 144,000 ilianza kuhesabiwa toka mwaka 1848, ni selective. Sasa sitaki kuzungumzia hiyo maana kuna special selection inakuja. Watu walishaanza kuchaguliwa toka zamani watakao kuingia kipindi cha taabu ya nini? Because of age, nenda usome vitabu vya matukio viko hapo. Kwa sababu ya umri wengine walifika miaka 90 wakafa. Alafu walipokufa Biblia inasema wakati taabu ya Gogo ina mapigo saba, wakati taabu ya Gogo inaanza wanafufuliwa. Wakati sauti ya Mungu itakaponena kutoka wapi? Wanafufuliwa, lakini kama moto. Watu wanaopatikana na mauti wanaingia taabu. Wewe usijidanganye ukasema kwamba eti Mungu kuna kitu anakisubiria, eti kwamba eti wewe tu ukipokea injili ndio afanyaje? Eti kuna idadi haijakamilika. Hamna. Biblia inasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokuzani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hataki mtu yeyote afanyaje? Apotee, bali sisi sote tufikirie toba. Je, unakusudia kuianza safari ya kumtafuta Kristo, safari isiyokoma mpaka Yesu atakapokoma kuhudumu katika patakatifu pa mbinguni, safari isiyokoma mpaka Yesu atakapoonekana katika mawingu mara ya pili? Simama pamoja nami jioni hii ya leo. Je, roho yako yasumbuka, unaona giza tele, kuna mwanga pia na uzima, kimtazama Mwokozi. Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Kapitia mateso mengi, nasi twamfuata yeye. Dhambi kwetu haina nafasi, tu zaidi ya washindi. Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru na kuliinua jina lako kwa kutupatia nafasi nyingine ya kusikia neno lako kabla mlango wa rehema haujafungwa. Kwa kuwa wewe umetuita kwako na kutukumbusha kuhusiana na maamuzi tunayoyafanya kila siku yanavyoathiri hatima yetu.
Nasi tumetambua kila mmoja kwa nafasi yake ya kuwa tunakuhitaji wewe Bwana utuongoze. Tumechagua mambo kwa akili zetu, tumekwenda wakati mwingine tumepata maumivu ukatuokoa, wakati mwingine tumesahau kabisa na kujisahaulisha kuhusiana na kile ambacho Bwana wetu Yesu anaendelea kukifanya katika patakatifu patakatifu mbinguni. Maisha yetu, biashara zetu na shughuli zetu zimesonga njia yetu, hasa neno lako lisipate nafasi kabisa katika maisha haya. Tunaomba utusamehe upuuziaji wetu, Mungu wetu. Jioni ya leo ninainua mikono yangu mbinguni. Ulisema ya kuwa tukiomba neno lolote kwa jina lako Bwana wetu Yesu Kristo, hilo utalitenda ili atukuzwe Baba. Nami ninaomba Roho wako Mtakatifu kwa ajili ya kusanyiko hili. Wajaze na Roho wa neema, Roho Mtakatifu, ili Bwana waweze kuyaanza maisha yao katika mtazamo mpya wa kimbingu, ili Bwana waweze kuyaishi kila mmoja wetu sawasawa na kile ambacho unakikusudia tukiishi katika nyakati tunazoishi leo. Fungua macho yetu tuweze kutazama, fungua masikio yetu tuweze kusikia, ili tuzitambue nyakati tunazoziishi, tukaenende kwa busara, maana Bwana wetu unakuja hivi karibuni. Samehe dhambi za watoto wako, uwapatie amani wote wanaokuja kwako na kukulilia. Yawezekana mazoea yetu yamekuwa ni kero kwako, hata Roho wako akanyamaza kusema katika maisha yetu. Tunaomba tupatie nafasi nyingine Bwana, maadamu nafasi ipo. Ukishatupatia nafasi nyingine, usituache peke yetu, tufundishe jinsi ya kutumia neema yako, maana neema pekee ndio inayotufundisha kuukataa uovu. Tuelekeze Bwana, tu vipofu sisi, hatusikii sauti, hatuoni njia. Tuongoze e Bwana. Watoto wako wajalie waweze kuwa na umoja, ili watu hawa wa KCMC wakatambue ya kuwa watoto wako wanaitwa kwa jina lako na ya kuwa Kristo uko ndani yao. Bwana Yesu, ulipokuwa duniani uliomba kwa ajili ya wanafunzi wako na kwa wale wote watakaopokea neno kupitia hilo, ili wawe na umoja. Na sasa ninatambua uko mbinguni, na kwa kuwa ulikuwa duniani na sasa uko mbinguni, unaweza kutenda yote. Uwajibu watoto wako, uwapatie umoja sawasawa na ombi lako, ili jina lako likatukuzwe, Bwana Mungu wetu wa mbinguni. Roho ya upuuziaji, roho ya kuzoea dhambi, roho ya kutembea katika mazoea na maamuzi yaletayo majuto, ukaiondolee mbali na nuru yako itokayo mbinguni. Uchunguze maisha ya kila mmoja wetu Bwana, uangalie maamuzi aliyoyafanya, ili uone ya kuwa kama iko njia iletayo majuto, kama yako maamuzi niliyoyafanya walioyafanya rafiki yangu na dada yangu hapa, ambayo yatamletea madhara katika maamuzi yatakayofanyika katika ikulu ya mbinguni, katika hukumu yake. Baba, angaza nuru yako, angaza maamuzi hayo katika nuru halisi, ili mtoto wako aweze kuwa salama na kuokolewa. Kwa kuwa ni wewe uliyetuita, tunaamini unaweza kuutimiza wokovu wetu. Utufundishe kutembea nawe. Tunatamani kukufuata Bwana. Sisi tu wadhambi na wadhaifu, tusiofaa kitu chochote. Ututakase na kutukaribisha kama ulivyowakaribisha watu ulipokuwa katika nyakati zako hapa duniani. Bariki uongozi wa mahali hapa, uongozi wa chama hiki, mwenyekiti, kiongozi wa mambo ya kiroho na viongozi wote, ukawatakase na kuwapa njozi jinsi wanavyopaswa kufanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Jioni ya leo tunajikabidhi kwako. Tumekuwa wavunjaji wa Sabato. Utufundishe jinsi tunavyoweza kutunza Sabato katika mazingira ya vyuoni. Sabato hii ikawe baraka na mwanzo mpya katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo, nimepeleka maombi haya kwa Baba yetu aliye mbinguni, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mungu awabariki nyote.